Hivi, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikatieni, na jina lao lifutilieni mbali na
Ndoto yake ikatimie Bwana, ndoto yake ya elimu ikatimie, ndoto yake ya ndoa ikatimie, ndoto yake ya afya ikatimie, ndoto yake ya uchumi ikatimie. Hao waliofungwa waachie, wakuachie, wakuachie. Nguvu ya Yesu inapita sahihi, inapita hiyo nguvu, inapita hiyo nguvu ya Yesu.
Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Shalom, shalom. Shangilia Bwana Yesu wakati tunaketi tena kupigania na kutuongoza kila wakati na majira yote. Tunazidi kuona baraka zake katika safari ya kuelekea mbinguni. Nimetumwa na Yesu wakati huu niweze kuleta ujumbe neno la Mungu wakati huu. Yesu amenisimamisha hapa niweze kuwakilisha serikali ya ufalme wa mbinguni. Nimetumwa kuwakilisha ufalme wa mbinguni ili kuleta ujumbe huu tuvushe mahali. Nilipokuwa nikiongea na Roho Mtakatifu jana usiku, Mungu alianza kunisemesha kuanzia majira ya jana saa 10 jioni. Kwa hiyo ile saa 12 yote nilikuwa katika uwepo fulani ambao ulikuwa ni wa ajabu sana. Niliona Mungu akisema na mimi, nilitamani kukaa kwenye utulivu kila eneo. Niliendelea kuona Mungu akisema kwa namna tofauti. Kwa hiyo kwa naandaa chakula chako ili uweze kuvuka mahali. Ninaamini kwamba kuna mahali utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali utavuka. Hebu mwambie jirani yako karibu kwenye ibada takatifu. Mwambie kuna mahali unavuka sasa. Mwambie kuna mahali unavuka sasa. Kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyoingia utatoka kama ulivyokuja. Utatoka na upako mwingine wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati sasa naomba nilete ujumbe neno la Mungu katika topic ya wiki nzima ambayo tuliongozwa na Roho Mtakatifu toka tulipokuwa kule Kulangwa. Pia tuliongozwa na topic hii ya ujumbe wa ukurasa wa Roho Mtakatifu ambao ameuandaa katika maisha yetu ya kila siku. Naomba nikukumbushe kwamba safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Safari yako ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Usikate tamaa. Hata kama wanadamu wamekukataa, hata kama wanadamu wanakusema vibaya, usiumbishwe kwa sababu wao wanataka waangushe kile kilichoko ndani yako. Safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale, songa mbele. Hata kama unapita kwenye magumu, saa inakuja unaenda kuvuna mema. Bwana Yesu asifiwe. Amen, haleluya. Neno la Bwana linasema kwamba kuvunja malango ya ndoto na madhabahu. Kuvunja malango ya ndoto na madhabahu zake. Kuvunja malango ya ndoto na madhabahu zake. Kuvunja malango ya ndoto pamoja na madhabahu zake. Labda tunaposema kwamba madhabahu, kuna madhabahu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuna madhabahu ya wana wa giza ya shetani. Na madhabahu hizi huwa zinatolewa sadaka. Na tukumbuke kwamba sadaka ya kwanza ya madhabahu iliyo takatifu ni ya Yesu mwenyewe. Miaka 2000 iliyopita Yesu alisulubiwa pale Kalvari ili atuokoe sisi. Sikia, ile damu yake ilipomwagika pale msalabani ilikuwa ni kukomboa madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo damu tunaitumia mpaka sasa. Tunaitumia hiyo damu ya Yesu Kristo mpaka sasa. Tunaposema ushindi wa damu ya Yesu, kuna kitu kinafanyika. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilitengenezwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Sikia, hakuna madhabahu isiyotolewa sadaka. Na ukija kwenye ufalme wa giza, shetani akitaka kufanya jambo fulani au anapowatuma mawakala wake wa shetani au mawakala wa shetani au wachawi, waganga kienyeji na watu wengine wanaenda kutafuta msaada wa shetani, wanaambiwa kwamba lete sadaka. Inawezekana sadaka ya damu. Damu ni agano. Kwa hiyo anapeleka huko kwenye madhabahu ya yule Mungu, ile miungu, wanatoa sadaka kule, wanaapishwa kwa Mungu wao, eti wanapewa ulinzi kwa Mungu wao. Lakini sisi tukijua kwamba wao wamekopi kwa nani? Kwa hiyo sisi na nini? Sisi ni original. Mwambie mwenzako una original copy.
Lakini shetani ana feki, ana fotokopi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wao wana fotokopi, wewe una original ambayo ni damu ya Yesu. Haleluya. Kwa ndio maana leo ukifuta kuna madhabahu zinaachia nini? Maisha yako. Neno tunalolipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura 12 mstari wa 2 mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao, yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Mstari wa 4, wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuagiza kwamba zivunjeni madhabahu zao. Watu wamekamatwa kwenye madhabahu za ukoo, wamekamatwa kwenye madhabahu za mila na desturi. Sikia, madhabahu unaweza kuwa umeokoka lakini unateswa na nini? Na roho ya madhabahu. Una upako wa nguvu ya Mungu. Na hata mara nyingine unanena kwa lugha kabisa. Mungu amekuvuvia karama ya kunena kwa lugha, lakini ndani yako unashangaa kwamba ile madhabahu inakukamata. Unasema, mbona ninatoa sadaka? Mbona ninaomba? Mbona nina upako? Sikia, madhabahu imeweka uhalali wa maisha yako. Na watu hawajajua hili. Ameokoka anasema, mbona sisogei? Sikia, Biblia inaposema Kutoka 25, wapatiliza na magugu ya baba zao. Kutoka ule mstari wa 20, kwa ule mlango wa 20 mstari wa 5, kuwapatiliza wazazi wa kutoka kizazi cha mpaka cha 4, na wapatiliza wana baba zao kizazi cha kwanza mpaka cha 4 wanichukizao. Kuna madhabahu zilizofanyika kizazi miaka 400. Kizazi kimoja kina miaka mingapi? 100. Ni karne moja hiyo, kwa karne 4. Kwa sikia, kuna watu waliofanya uovu. Usije ukafikiria kwamba siku moja madhabahu inabomolewa siku moja. Madhabahu haibomolewi siku moja. Asema deliverance is the process. Kwa kila siku unakuwa kwenye uko kwenye kwa update, una update kila wakati. Una renew ile covenant, lile agano na lili kutolewa. Lile la unaposogea mbele za Bwana, ile agano au ile damu iliyowekwa kwenye maisha yako inazidi kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana usije ukafikiria kwamba mbona nafanya maombi ya deliverance, sisogee. Sikia nikwambie, inategemeana ni kifungo gani ulichofungwa. Wengine wamefungwa kuzimu kabisa, kwenye ile safu ya mapepo yaliyoko chini ya bahari. Usije ukafikiria ni rahisi. Na kama moyo unayumbayumba, na kama moyo hauna utulivu, usije ukafikiria kwamba ni rahisi kwamba utakombolewa kwa siku moja. Sawa, inawezekana siku moja, lakini kuna wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye haya ili uendelee kusimama kwenye kusudi lake, na mwisho wa siku unashangaa umekuwa delivered. Kila kitu kinakuwa kimeshafunguliwa. Kwa hiyo tunaposogea mbele kila wakati tunazidi kuvunja zile madhabahu, tunavunja ambazo zimekamata maisha yako. Ile madhabahu ya mababu na mabibi inavunjwa. Madhabahu tumesema madhabahu nyingine ni za ukoo. Ndio hizi ambazo zinatesa watu wengi sana. Kwenye ukoo wako kulikuwa na watu wachawi. Wewe juu uchawi, lakini unashangaa na wewe unashangaa kila ukilala usiku kama hujavunja madhabahu wanakuona wewe mchawi ni mwanga, lakini kumbe roho ya bibi yenu wa nyuma alikuwa nini? Mchawi. Na bahati mbaya umepewa jina la kwenye madhabahu, umebeba roho ya uchawi kutumia jina wakati wewe sio mchawi na uchui. Ila kwa sababu uko nyuma kizazi cha ngapi kuna mtu alikuwa mchawi. Kwa hiyo unashangaa ukitembea unasema mchawi. Unajua nasingiziwa mimi mchawi. Picha yako inatumika katika ulimwengu wa roho. Wanamwona bibi yako aliyekuwa anatesa watu, aliyekuwa mchawi. Wanamwona babu yako aliyekuwa mchawi. Nataka niseme kwamba madhabahu nasema zivunjeni madhabahu zao, lifutilieni na jina lao likatilieni mbali. Kwa hiyo lazima ufute jina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuona kwamba kuna wakati mwingine huyu amezaliwa, tunajua kwenye familia za Kiafrika wazazi wanagawana watoto, sijui inatokea huyu wa kwanza atazaliwa jina la kutoka kwa mume wake, Ataitwa fulani. Wa pili akizaliwa ataenda kwa jina la nani? La mama, upande wa bibi yake ataitwa. Sasa unaweza kukuta kwamba kwa baba kuko salama, kwa bibi majanga, mzaa mama. Sasa huyu anapozaliwa unashangaa yeye anakuwa na roho za uchawi, hao wengine hawana. So ile roho imefuata nini? Jina. Na unakuta sasa katika ulimwengu wa roho lile jina lilikuwa lina uhalali, lilitolewa na sadaka. Wao unaweza kushangaa kwamba mtu huyu anaanza kuona vitu vya ajabu kwenye maisha yake, anaonyesha vitu vya ajabu wakati wengine hawaoni, kwa sababu yeye ameingizwa kule kupitia nini? Jina na damu ya kule, ameunganishwa kwa lile jina lina uhalali, na wakati anasema sasa tutamwita fulani, na kwa sababu sasa yule bibi aliyokuwa mchawi, zile roho zinakuja zinamwataki, anapewa uhalali. Kama babu alikuwa na mambo fulani, na yule kijana naye anapewa mambo yake. Unashangaa kila akitembea kivuli, na anasema futilieni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa akitumikia miungu. Wewe uliokombolewa na Yesu, vunja kabisa mahali alipokuwa akitumikia nini? Miungu. Maisha yako wewe ndio umeyabeba. Usije ukafikiria kwamba kuna mtu atakusaidia kwenye maisha yako. Mwanadamu wa damu na nyama hawezi kusaidia, lakini sio kwamba maisha yako ya kiroho wewe ndio umeyabeba. Una uwezo wa kuonekana kuwa umeshafunguliwa, na una uwezo wa kuendelea kukaa ukiwa na uko slowly, uko mwangono wako uko mdogo, hakuna ile progress, yani yale maendeleo ya fast hayapo, yani yako kidogo kidogo kidogo. Jinsi unavyoendelea kutafuta uso wa Bwana ndivyo ambavyo Yesu anafanya katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ikiachia, Mungu anakutetea. Shetani anakuwa hana uhalali wa kufuatilia maisha yako. Akichungulia anakutana na madhabahu ya Mungu aliye hai. Wakichungulia wanakutana na Mungu wako ananena na wewe. Wakichungulia hawaoni njia, wakichungulia wanaona baraka. Nataka nikwambie kwamba wewe si kana kwamba ni mzembe. Inategemea na umefungwa na madhabahu ya kutokuolewa au kuoa kwa wakati. Madhabahu haitaki ukapata mume. Madhabahu, maana wao wanasema kwa nini aolewe? Shangazi yake hajaolewa, inakuwaje afanikiwe? Hata sasa hajafanikiwa. Kwa nini yeye aendeshe gari wakati kulikuwa na mkokoteni wa punda, tena baskeli Forex iliyochakaa, tena mlinunua kwa mtu mwingine aliyotumia muda mwingi? Shika kwa kuna madhabahu nyingine ambazo zinatesa watu, na ukiangalia kwenye maisha yenu madhaifu, kila kitu ni kidhaifu. Si kana kwamba ujitahidi au wazazi wako wajitahidi, wanasonga mbele, wanafanya kila kitu, wako pale pale. Wakati wengine wanajenga majumba, wao wanafanya biashara, fedha inapotea, kila kitu kinaharibika. Madhabahu. Si kana kwamba huna akili ya kujitahidi, unajitahidi sana. Madhabahu, wewe ndio mwenye ufunguo wa kutafuta maisha mazuri ukiamua.
Amina.
Amen. Ninasema sababu na uhakika ninajua ninachokisema sahihi. Nataka nikwambie kwamba ukiamua mbingu zako zitakujibu.
Amen.
Watu wamekula vyakula vya kipepo nyakati za usiku. Kila wakati anakula chakula hicho. Hiyo ni sakramenti ya meza ya kipepo. Kwa hiyo unapotaka kufanya maisha yako ufanikiwe, huwezi kufanikiwa kwa sababu ya kile chakula wanachokulisha usiku. Anasema inakuwaje afanikiwe wakati anakula chakula chake? Maana wao wanakulisha nini? Vyakula vya kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, unaota unaishi mahali ambapo ulihama siku nyingi sana, yakini ulikuwa unakaa kijijini huko ulikozaliwa. Kila wakati ndoto yako unaota wapi? Kijijini. Mara unalima wapi? Kijijini kwenu. Na mwingine anaota yuko darasa la kwanza. Uliota miaka mingi uliokuwa darasa la kwanza mpaka leo unaota mara uko form 5, ulishakuwa na degree yako na masters yako, unashangaa unaota kwamba uko form 6 au unafanya mitihani. Alafu mitihani yenyewe haumalizi. Kwamba hawakubaliani na elimu ya maisha yako ulionayo.
Elimu hiyo ulionayo haitakufanikisha, wanakurudisha kwenye ngazi ya chini. Nakumbuka siku moja miaka 3 iliyopita nikaona katika ndoto mamangu aliyekufa miaka mingi ananitokea anasema, mwanangu, nimekuja nikuone. Nikamwambia wewe sio mama. Sasa nikasema wewe sio mama yangu, toka mbele yangu. Si nimefunguliwa, madhabahu si ishavunjwa. Nilipokemea tu ghafla akabadilika akasema mimi ni pepo. Sikia, nimekuja kutumia sura ya mama yako ili nikuharibu. Kwa wanakuconvince kutumia sura ya nani? Ya mtu. Wanakushawishi kwa mtu aliyekuwa rafiki yako, mama yako, bibi yako, mtu yoyote aliyekuwa msaada kwako. Wanaweza kutumia mtu ambaye unajua mlivana, mlibebana. Wewe ukamkumbuka, sema inawezekana nilimkumbuka. Haijalishi kwamba ni mtoto wa kumzaa tumbo la tumboni mwako, haijalishi kwamba ni mume wako, haijalishi kwamba ni mtu aliyekuwa muhimu sana kwenye maisha yako. Anapokufa katika ulimwengu wa roho, taarifa zake zilishafutika. Kinachofuata ni mapepo yanataka kufuatilia maisha yako. Futa, jitenganishe na roho za watu waliokufa, usiwaone. Nyosha mikono yako ukiwa hapo sasa. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu wakati sasa, ikashuke sasa. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke ndani yako muda huu. Baba wa mbingu na nchi, ninawaleta watoto wako mikononi mwako sasa, kila wakati, kila saa. Nguvu yako ishuke, uwezo wako ushuke, mamlaka yako ishuke, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Ninaomba kibali cha kuvunja madhabahu iliyotesa maisha yake na ndoto zinazotesa maisha yake kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Amen. Ukiwa hapo, tunataka tuvunje madhabahu. Nitakapokuambia piga, piga kweli kweli, kwa sababu kazi ni ya kwako. Amen. Malango yote, chochote ulichokifunga, hebu leo kasirika. Amen. Tunataka tutoke hapa tulipo, tuende kule, tufike kule kwenye viwango vya juu ya kiroho, kiuchumi, kiroho na kiafya. Tunahitaji kutoka hapa tulipo. Amen. Uko tayari? Yuko kamanda aliyo tayari?
Amen.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inayotesa maisha yangu.
Inayotesa Maisha yangu.
Niko tayari.
Niko tayari.
Kubomoa kila madhabahu inayotesa maisha yangu.
Kubomoa Kila madhabahu Inayotesa Maisha yangu.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Damu ya Yesu nisaidie.
Damu ya Yesu nisaidie.
Madhabahu yoyote iniachie leo.
Madhabahu yoyote Iniachie leo.
Iniachie leo.
Iniachie leo.
Nyosha mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba toba na rehema kwenye familia yangu. Huko nilikotoka kuna madhabahu zao, Madhabahu za mizimu, kizazi cha kwanza mpaka kile cha nne.
Kuna madhabahu zao. Madhabahu za Kizazi cha kwanza
Moja ya madhabahu, moja ya madhabahu, moja ya madhabahu, moja ya madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunja madhabahu zao, vunja madhabahu zao, vunja maashera yao, vunja nguzo zao, maanisha ndani ya moyo wako. Hatuhitaji watu waseme piga, achilia damu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao, piga Zao, piga maabara yao, vunja njia zao. Ninakuomba ukashushe wingu lenye nguvu na uwezo kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu. Nguvu ya Yesu inapita sahihi, inapita hiyo nguvu, inapita hiyo nguvu ya Yesu, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Yesu inapita, nguvu ya Yesu inapita, nguvu ya Yesu inapita, nguvu ya Yesu inapita. Naona babu anaondoka, yule babu anaondoka, babu yako anaondoka, babu yako aliyokufunga anaondoka, anaondoka, anaondoka. Huyo bibi anaondoka kwake, wanaondoka na majeshi yao, wanaondoka, wanakuachia. Hao waliofunga maisha yako, ninaona wanaondoka, waliokuloga wanaondoka, wanafunga milango, wanaondoka, wanakuachia. Ndio, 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 asante Yesu. Ninaona watoto wako wanafunguliwa, wanafunguliwa kwenye ndoa, waliofunga ndoa yake wanamwachia, wanamwachia, waliofunga mume wake, waliofunga kazi yake. Kila toka amekuwa hajawahi kupata kazi ya maana, hiyo kazi inaachiliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jiunganishe na madhabahu. Ninaona milango inafunguka, ninaona milango inafunguka, naona milango inafunguka, naona milango inafunguka, milango inafunguka. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Mizimu ikuachie, mizimu ikuachie, mizimu ikuachie, madhabahu zao zikuachie, zikuachie, zikuachie. Tapika, tapika, tapika omende, tapika ukunguni, tapika maisha yako yale kivuli chako wanakitumia, kila wanalofanya halifanikiwi. Wamekamata maisha yako, wameweka kwenye kitanda. Arababababa, ribababababa. Waachie maisha yako, waachie maisha yako, waachie maisha yako kwenye ugumu wa kitanda, huko alikokuficha, wakuachie, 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 wakuachie. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, wakutoe, wakutoe hizo walichofagia, walichofagia kwenye kitanda, ninaachilia moto. Wakasema ngoja tutoe, orabosaka, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Tapika, tapika, tapika vyote vyakula vya kipepo viliokonanaya baba baba, tapika vyote, tapika vyote vyakula vya kipepo, tapika vyote kwa damu ya Yesu, tapika vyote, vyote vitapikwe, vyote vitapikwe, vyote vitapikwe kwa damu ya Yesu, vitapikwe vyote vilivyolishwa, livolishwa, vilivolishwa, livolishwa, vilivolishwa, vitapikwe kwa damu ya Yesu. Hata natuma nyoka na agano la damu ya mbuzi aliyopewa majani ya mabichi akawa nakula, baadaye wakakata shingo. Utawala wenu umekwisha kwa baraka, na mweka kwenye kiti cha kifalme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukastawi na familia yako na uwe tajiri na mwenye heshima. Pokea hizo baraka kama ilivyo jina lako takatifu. Ndio Roho Mtakatifu kwa habari yake, nini kilichokamata maisha yake? Vita kwenye biashara, vita kwenye biashara, iachie, iachie, iachie. Paka kwenye biashara, paka kwenye masufuria, paka kwenye vijiko vyake vya kazi, paka kwenye vijiko vya kazi ndani ya wateja, rabo kwenye barabara saka. Ninaachilia kuinuliwa, ninaachilia biashara yenye upako, ukamiliki na kutawala. Kuanzia leo hawatakuloga tena na uchawi wao kwenye biashara yako. Naituma damu ya Yesu kwenye hiyo biashara, toka kumiliki na kutawala, wakamiminike wateja waliofukuzwa na adui, na ukabarikiwe katika ubunifu wa shughuli zako zote, na tumbo la uzao wako na ndoa yako, mkabarikiwe na mume wako. Amen. Biashara yako, yule mwanamke yule anaofuatilia maisha yako, Yesu ameshampiga, Yesu ameshafanya, Yesu ameshafanya. Yesu akubariki. Asante. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.